Naitwa RDJ Mamie, ni DJ wa kike kutoka EFM Radio na TV. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wadau wote wa michezo siku ya Jumamosi hapa kwenye viwanja vya Leaders. Na mimi binafsi kama mtoto wa kike nitakuwepo na nitasimamia swala zima la burudani, mziki, nini na kila kitu. Kwa hiyo wadau wote wa michezo tujitokeze kwa wingi tuweze kusupport hizi timu za watoto wa kike ambao watakuwa wanashindana hapa kwenye viwanja vya Leaders. Kwa apart from kuangalia michezo ya mipira nini nini, lakini kutakuwa na burudani pia. Nitakuwepo mimi RDJ Mamie, atakuwepo Maua Sama kwenye kutoa burudani. In short, siku hiyo vitu vyote vitasimamiwa na watoto wa kike. Kwa hiyo don't plan to miss.
Soka la wanawake kwa namna moja au nyingine niseme tu kwamba ni soka ambalo linakuwa. Sasa katika kukua kwanza linahitaji support, na support inatoka kwa watu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na watu binafsi, makampuni, mashirika na Castle Lager ni moja kati ya makampuni ambayo ni moja kati ya kinywaji ambacho kina support sana michezo. Tulikuwa kwanza tukibase kwenye soka kwa wanaume tu. Sasa tumeona kwamba baada ya wanawake pia kuonyesha kukua kwa soka la wanawake, tumeona kabisa kwamba ni bora tuka support pia wanawake waweze kuendeleza vipaji vyao. Ndiyo maana ya haya mashindano. Kwa hiyo Castle Lager tuna mashindano ambayo yatashirikisha nchi 8. Sasa katika nchi 8 tunatakiwa Tanzania tupeleke timu ya wanawake, na timu ya wanawake tutaipata kwa mashindano ya knockout ambayo yatafanyika tarehe 20 mwezi huu Jumamosi inayokuja. Kwa hiyo tumetoa fursa kwa timu 16 ambazo zitashiriki na watashiriki kwa mchezo wa knockout. Timu 16 zitapatikana timu 8. Baada ya timu 8 zitacheza, tutapata timu 4. Tukicheza timu 4 zitapatikana timu 2. Zikicheza timu 2 ndio zitaingia fainali, na timu moja itakayopatikana ndio atakuwa mwakilishi kwenye mashindano ya Castle Lager. Kwa hiyo ni fursa, tumefungua fursa kwa soka la kina mama. Si kwamba itaishia hapo hapo, hapana, ni kwamba watapata fursa ya kucheza na timu mbalimbali toka nchi 8 za Afrika ambazo zitashiriki katika hayo mashindano. Ni nchi ambazo kisoka kwa wanawake ziko juu. Kwa hiyo ni fursa kwa timu za wanawake na ni fursa kwa mchezaji mmoja mmoja ili kuweza kuonyesha vipaji na hatimaye anaweza kupata nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza timu mbalimbali za Afrika hasa kwa soka la wanawake.
Lolote la kuwaambia viongozi shirikisho la soka, na maanisha na wadau ambao wanaisapoti timu za wanawake na katika ligi ya wanawake?
Ninachowaambia ni kwamba huwezi kufanya kitu peke yako. Hawezi chama cha mpira hawezi wakafanya peke yao au shughuli ukafanya shughuli peke yako. Kwa hiyo tunawaomba tu washirikiane na sisi kama kinywaji cha Castle Lager kuweza kuona tunalipeleka wapi soka. Haya mashindano yanafungua fursa kama nilivyosema, zinakuja nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Castle Lager tuna support hasa soka la wanawake. Kwa hiyo tunapo support chama cha mpira, vyama vya michezo mbalimbali waone jinsi ambavyo sisi tunavyo support, basi na wao pia watupe ushirikiano.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.